Shoga yangu mimi nimekuita.
Ndiyo, nimekuja.
Kukuita kwangu mimi nataka nikupe majukumu, maana sasa hivi mambo yako moto. Mwanangu anataka kuoa.
We, kijana naoa.
Kwa hiyo nimeamua nikuite wewe nikupe majukumu shoga yangu.
Majukumu? Majukumu gani tena hayo?
Sare, unisambazie vijola.
Ah, ya sare. Hey, kumbe mbona jambo dogo sana hilo kwangu. Shida.
Basi sawa, nashukuru.
Na ndoa nayo
Tarehe 15 ya mwezi wa kwanza, mambo moto moto.
Kumbe mwezi huu tu unaokuja. Basi hamna shida.
Nakuaminia udugu wangu.
Usiwaze hivyo. Kwa hiyo hayo majukumu ya sare, lini tunaenda kuchukua sare tena?
Nisaidie. Ijumaa shoga yangu.
Kesho kutwa tu. Basi hamna shida.
Haya sawa.
Haya.
Haya shoga yangu.
Haya.
Haya.
Ah, basi.
Haya.
Bwana, kazi njema. Mimi ishakuwa kazi tena. Hiyo shughuli tena.
Sawa shoga yangu.
Haya.
Nashukuru kwa kunisaidia.
Haya. Haya bwana, mimi naondoka.
Haya shoga yangu.
Haya.
Haya.
Kwenda huku.
Ndo hapa tumeshafika, ndo hapa.
Hapa ni nyumbani.
Nyumbani?
Ndio hapa.
Kaka, ngoja kwanza. Hapa ndo kwenu nyinyi?
Hapa ni nyumbani kaka.
Mwanangu, ndio hapa tumefika.
Sasa baadaye kwenda kuchukua huyo mke tukatoe barua, wewe unaanza kuuliza uliza ndo hapa. Karibu.
Haya. Ndio hapa tumefika mwanangu.
Mama, sehemu yenyewe ndio tulipokuja kuoa ni hapa?
Ndio hapa mwanangu.
Bi mkubwa.
Be.
Unanikumbuka vizuri?
Mimi si ananijia ndani ya macho yangu.
Ushakuniona mara ngapi?
Kama mara mbili.
Hapana. Mama, hakuna mpya.
Kweli baba.
Mama, umesema wewe ushakuniona mimi mara mbili. Sio mara mbili. Hii ni mara ya tatu. Unakumbuka ulinisimamisha kuna siku?
Sasa
ukaniuliza. Lakini leo na mimi ndio nimekukumbuka. Unakumbuka kuna siku nilikuja nyumbani kwako kijijini kabisa, nilimleta mwanao, si ndio?
Karibuni.
Asante.
Mama.
Wapi? Sio mama yako mimi.
Bi mkubwa, samahani kwanza. Inaonekana kuna tofauti, lakini kabla ya hayo tuiangalie kwanza afya ya yule.
Umemtoa wapi?
Dada, si ndio nyumbani hapa?
Mama yangu mzazi.
Sio mama yako mimi. Sio mama yako kabisa. Laiti ningekuwepo Mwajuma wewe, mimi ndo mama yako, ungenisikia maneno yangu niliyokuwa nayaongea. Leo umetoka huko lishakukuta la kukukuta, eh? Ndio unanijua mama leo mimi sina uwezo wa kukuzaa wewe.
Sawa, basi tufanye kitu kimoja kwa sababu mimi mwenyewe napita tu njia, hata napigiwa simu sana. Basi mimi namwache tu huyu binti.
Unamwacha wapi wewe sasa kwa mfano?
Mama,
sihitaji kabisa anizalilishe.
Sawa, mimi
huyu anizalilishe katika mji huu, malaya huyu. Wenzangu wangapi hapa na watoto katika mtaa huu na wanaambiwa maneno na wazazi wao wanasikia. Sembuse yeye kama nani? Huyo kashajiona kakua yupo mkubwa kama mimi. Leo hii ninachomwambia huyu hataki kunielewa. Kwa hiyo kajifanyia maamuzi yake. Kahama na kuhama kabisa hapa nda huko alikokopo sikujui. Leo huko limeshamfika, Baba unamkokosa unamleta huku. Wapi huyu anakokuja? Simtaki hata kumuona sura yake tena.
Bi mkubwa, hebu ngoja basi.
Hapana baba.
Kama kuna tofauti.
Yaani sihitaji hata kumuona, sihitaji kabisa jamani kumuona. Mungu wangu. Mungu umenisikia machungu yangu. Kama huyu kweli mtoto nilimbeba mimba miezi 9 mpaka nikamzaa kwa uchungu. Hakuweza kunisikia na kaondoka kwa maamuzi yake. Leo hii anakuja ananikumbuka mimi, ananiita mama.
Mama nisamehe mama. Mama wangu.
Kuwa na moyo wa huruma basi hata kidogo. Usifikie huko mama. Huyu ni binti naye amekosea tu. Alafu tambua kwamba tukio alilofanyiwa ni la kikatili, ni la kiunyama. Sidhani kama mwenyewe alitaka kufanyiwa vitu kama hivi hapa. Kwa hiyo mpokee kwanza. Hizo tofauti zenu mimi naamini zitakwisha tu mama.
Haiwezekani kwangu mimi. Mimi sio daktari.
Basi mimi namwache tu huyu binti hapa, ache mama.
Unamwacha wapi wewe sasa kwa mfano? Pamoja na hayo, yani ulipomtoa kama machakani, kama barabarani, kama vijumbani, huko wewe baba ndo atakayekujua ulikomtoa huyu. Huyu sio mwanangu, simjui. Asiofunzwa na mamake atafunzwa na ulimwengu.
Kaka, naomba nisaidie. Kama ulikuwa na ujasiri kutoka kule unileta hapa, naomba tu nisaidie, ukiniacha hapa mama ataniua kabisa.
Mimi niko tayari kukusaidia. Naomba unifuate tuondoke.
Haya, bye, nenda salama.
Ulimfukuza mwanao kama mbogo.
Daza. Ina maana wewe ndio unamsaidia dadangu?
Ni kweli. Ndio mimi kaka niliyomsaidia dadangu.
Mama.
Mwanangu.
Kwa maelezo yako, ina maana wewe ndio umemfukuza dadangu. Tena umemfukuza kama mnyama.
Kwa hasira mwanangu, dadako alikuwa ananisikia, kwa hatulii.
Ulikosa hata moyo wa huruma kumhurumia mtoto wako. Hali ya kuwa mtoto amebakwa, hali yake sio nzuri. Mama, leo mimi nije tena kuoa hapa? Wacha tuondoke.
Babangu, hapa tena hakuna ndoa.
Kaka, tatusamehe ndugu yangu.
Tusameheane jamani.
Hapana.
Hapana, usifikie huko. Mimi naomba msamehe kwanza mama yangu. Najua amekosa. Ila naomba msamehe.
Kama kumsamehe kashamsamehe, kwa sababu kwa hilo alilolifanya angetaka kumfanyia chochote angefanya, lakini kaamua kumsamehe.
Mama, ulimfukuza mwanao lakini bila kujua kwamba mwanao alikuwa mjamzito.
Be?
Siku zote Sheila, nikwambie tu ukweli mwanao. Siku zote ulikuwa unaniuliza baba, mama yuko wapi? Wacha tu leo mimi nikwambie ukweli. Mama yako hatupo naye tena katika dunia hii. Na huyo unayemuona hapo ndio bibi yako mzaa mama yako.
Eh?
Ule ukatili uliofanya kumfukuza mwanao na mpaka wewe Sheila leo mnamuona yuko hapo, mimi ndio niliyomlea mpaka kufikia hapo kaka. Hapana bwana. Mama, hapa hakuna ndoa, tuondokeni.